Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia inaendelea taratibu vile vile kwenye application yetu ya SMX app ambayo hii unaweza kuipata Google Play Store kupitia Android simu yako, alafu kaenjoy simulizi hii ya Kiapo cha Fukara pamoja na simulizi nyinginezo nyingi tu ambazo zinaendelea huko kwenye application hiyo ya SMX app. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 8, sehemu iliyopita tulipoishia katika simulizi hii ya Kiapo cha Fukara ilikuwa ni pale ambapo Peter ama jinga la kijiji pamoja na mtoto wake Michael tayari walikuwa meza moja na mrembo Karin. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli, inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix. Lakini dada Karin, hivi huwezi kupata vyombo vya bati ama plastiki? Maana sidhani kama tunaweza kulipa endapo Michael atavunja. Alizungumza pale Peter kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anamwamini kabisa mtoto wake Michael. Lakini Karin alimkatiza kwa kicheko pale pale. Oh bwana Peter, wala usio na wasiwasi kabisa. Hapa ni kwake, muache atumie vyombo ambavyo atakuwa anavitumia kuanzia leo. Alizungumza pale Karin kwa sauti ya upole na huku alikuwa na tabasamu kidogo. Asante sana dada Karin, alizungumza pale Peter, na Michael naye hakuwa mbali pale pale. Asante shangazi. Ilikuwa ni sauti ya kitoto iliyochangamka na kumfanya Karini atabasamu. Lakini dada Karini, hivi hatuwezi kupata vyombo vya bati ama plastiki? Maana sidhani kama tunaweza kulipa endapo Michael atavunja vyombo hivi. Alizungumza pale Peter kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa kwamba hakuwa anamwamini mtoto wake Michael. Lakini Karini alimkatisha kwa kicheko. Oh bwana Michael, wala usio na wasiwasi kabisa. Hapa ni kwake, mwache atumie vyombo ambavyo pia atakuwa anavitumia kila siku kuanzia leo. Alizungumza vile Karini, japo alikuwa bado anaendelea kucheka, lakini ilikuwa ni kicheko fulani chepesi na tulivu hivi, na huku alikuwa anamtazama Peter, kijana ambaye sasa hakuamini kabisa kama yuko nyumbani kwake. Sikudanganya dada Karini, yaani huyu hajawahi kabisa kutumia sahani za hivi, yaani bora mimi hata nilishawahi kuzitumia nilipokuja Umeseta. Alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anamtazama Karini na macho yao yalikutana. Wakati ule Karini alikuwa anatabasamu kwa maneno ya Peter kwamba bora yeye alishawahi kutumia sahani hizo. Hapo ndipo Peter alipopata nafasi ya kumtazama dada huyu kwa ukaribu zaidi na kuweza kumwona vyema kabisa na kubaini uzuri uliopitiliza wa mwanamke huyu aliyekuwepo mbele yake, kiasi cha kujikuta akiwa na dua kabisa na kutafakari uzuri wa mwanamke huyu kimoyomoyo tu. Huyu dada ni mzuri jamani, da. Ni kweli kabisa, na yeye ni mwanamke kama wakina Sada ama ni tofauti? Alikuwa anajiuliza pale Peter, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Karini ambaye huyu ni kama alikuwa ameona jinsi alivyokuwa anashangaliwa, maana taratibu aligeuza uso wake na kumtazama Peter, na huku alikuwa anatabasamu na kufanya kama vile vijisima vyake vya mashavuni kuonekana vizuri hivi. Peter, tunaweza kuanza kula sasa, alizungumza pale Karini, na huko tabasamu lake likiwa bado tu limeshamili usoni mwake, lakini moyoni alikuwa anajisemea tu, ananishangaa, itakuwa nimempendeza sana machoni mwake. Alikuwa anawaza vile tu Karini. Hapo wote kwa pamoja wakaanza kula vyakula vile ambavyo 75% vilikuwa ni vipya kabisa machoni mwa Peter pamoja na mtoto wake Michael. Na huko Peter mwenyewe alikuwa anawaza namna ya kuomba nauli ya kufika Mwanamonga, na asipokukumbuka kwamba alishampigia simu baba yake kumweleza shida ambayo ilikuwa imemkuta kule hotelini. Saa 5 ikiwa inaelekea saa 6 kasoro sasa, mwanadada Queen ama Sada kama ambavyo alikuwa anaitwa kule Mwanamonga akiwa na janja, yani kijana Huseni, walikuwa ndani ya gari wanaelekea mjini kwenye moja kati ya duka kubwa la madawa ambalo hili walikuwa wanahitaji kununua dawa kwa ajili ya kidonda cha bwana Emmanuel ambaye huyu alikuwa anaitwa Pengo, na hiyo ilikuwa ni wakati akiwa na pengo moja. Sasa sijui sasa hivi ameongezewa mapengo ataitwaje. Unadhani kwamba duka la Faraja linaweza kuwa na dawa hizo ambazo tunazihitaji? Aliuliza vile Janja wakiwa wanakaribia njia panda ya mkuu wa mkoa. Wenyeji wa mkoa wa Ruvuma sehemu hii wanaita junction. Mimi nadhani duka la Faraja pale stendi ya Tunduru ndio litakuwa na hizi dawa, alizungumza vile Sada, yani Queen shemeji yake Huseni. Ni kweli bwana, yani hata sijui nilisahau vipi.
Alizungumza vile Janja ambaye alikuwa anaendesha gari akinyosha kuifuata barabara ya viwandani ya Sido, alafu ambako mita 500 kutoka hapo kulikuwa na hiyo stendi ya magari kutoka wilaya ya Tunduru na vijiji vya jirani, na huko alikuwa anaongozana na basi moja dogo Toyota Coaster ambalo hili lilikuwa linatokea wilaya ya Tunduru kupitia wilaya ya Namtumbo. Bwana Peter Kalonga akiwa mwenye hasira kali kweli kweli, alionekana ametulia tu ndani ya gari lake ambalo alikuwa analiendesha mwenyewe. Alikuwa anapandisha kipande cha mateka kuelekea mjini, na alipoingia kwenye raundi about ya Songea Garage alifuata uelekeo wa kulia, yani barabara ya shule ya Majimaji. Ni upuuzi kabisa huu. Wanashindwaje kumkabiri mtu mmoja, na huyo mtu atakuwa ni nani sasa? Alikuwa anawaza vile Peter Kalonga, na huko alikuwa anakanyaga mafuta kuelekea upande ule ambapo alipita mtaa wa Angoni Amsi, ambapo huko kulikuwa na nyumba ya Karini ama mama wa dhahabu, ambapo kila ambapo alikuwa anapaona pale roho ilikuwa inamuuma kweli kweli Bwana Kalonga. Inawezekana kwamba ameleta mlinzi wa siri kutoka nchini kwao nini? Alikuwa anazidi kujiuliza pale Bwana Kalonga ambaye alipunguza mwendo kuingia barabara kuu ambayo inakwenda mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara kupitia Tunduru pamoja na Masasi. Kama mtu huyo ni Mtanzania atakuwa analipwa ama atakuwa anajipendekeza tu? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali tu bila kujijibu, zaidi ya kuzaliwa maswali mengine mapya zaidi. Na kama anajipendekeza tu, ni kwa nini nisimlipe huyo mpuuzi na ndiye akaja kunifanyia kazi ambayo mimi nahitaji? Maana naona sasa hivi huyo Emmanuel amechoka kazi huyo. Safari alikuwa anajiuliza hivyo Bwana Kalonga, na alikuwa anapunguza mwendo na kukata kona kushoto. Alikuwa anaingia barabara ya Mashujaa ya makumbusho ya Majimaji iliyopo mtaa wa Mahenge. Wacha kwanza nikakutana na huyo Pengo na kisha tutajua kitu gani cha kufanya, alijisemea vile Bwana Kalonga, na huku alikuwa anaendelea tu kukanyaga mafuta kuelekea mtaa huu ambao alikuwa anapatikana kijana Emmanuel Msengi. Tayari walikuwa wameshamaliza kupata chakula ambacho kwa muda ule tungeita kwamba ilikuwa ni chai, lakini kwa muonekano wa chakula kile, mimi mwenyewe Felix Mwenda ningesema kwamba kilikuwa ni chakula cha mchana ambacho kingefaa kuliwa katika afra ama sherehe kubwa sana ambayo labda pengine ingeandaliwa na mtu tajiri kweli kweli. Nashukuru sana kwa chakula dada Karini, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anamtazama Karini ambaye muda wote wa chakula Peter alikuwa anamtazama tu kwa macho ya wiziwizi mwanadada huyo na kustaajabu uzuri wake. Ungesema kwamba ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kabisa kumuona, kuanzia kule kwenye ukumbi wa chakula mpaka kwenye sebule, yani sitting room, ambako sasa ndo alikuwa amehamia. Bado bwana Peter alikuwa anaendelea tu kumshangaa mwanadada huyo Karini. Peter, hupaswi kunishukuru kabisa mimi. Ni haki yako kupata kitu chochote kile kutoka kwangu, alijibu vile Karini kwa sauti tulivu nzuri na tamu, na huku tabasamu laini lilikuwa linatawala usoni mwake muda wote kiasi cha kuwashangaza hata wafanyakazi wawili wa kike ambao hawa walikuwa wamesimama tu pembeni yao kuwahudumia vitu mbalimbali kama vile juisi ya matunda ambayo ilikuwa mezani pale pale. Walikuwa na kunywa na huku walikuwa wanaendelea kuzungumza tu, na kitu ambacho Peter hakuwa anakijua ni kwamba Karini alikuwa ameona jinsi alivyokuwa anamtazama kwa macho fulani aliyokuwa ameshindwa kabisa kuzungumza ukweli wa kile ambacho alikuwa anakiona. Mimi siwezi kabisa kuacha kukushukuru dada Karini, maana sina kitu chochote kikubwa ambacho nimekufanyia ambacho nastahili kupewa pongezi kama hii, alizungumza bali Peter kwa sauti ya unyenyekevu. Wakati ule Michael pia alikuwa anatazama vikaragosi yani katuni kwenye TV iliyokuwepo mahali pale. Oh Peter, acha hizo bwana, unajua umenifanyia mambo makubwa sana, alizungumza pale Karini, na huku alikuwa anaacha tabasamu laini, na kitu ambacho natakiwa kujua, tabasamu la Karini lilikuwa ni laini kweli kweli, kwa maana kwamba alikuwa anachezesha midomo kidogo sana, na kwa macho yake alikuwa anaonyesha furaha na mashavu yake akionyesha vijisima, yani dimples, ambazo hizi zilimfanya zile kupendeza maradufu na kumchanganya kijana wa watu ambaye sio kwamba alidondokea kwenye tamaa ya mapenzi. Hapana, yasingeweza kabisa kuwaza juu ya penzi wala ngono na msichana huyu mrembo ambaye achilia mbali utajiri aliyokuwa nao, lakini pia fikiria uzuri wake. Ukweli ni kwamba yeye alikuwa anashangaa tu vitu ambavyo wakubwa walikuwa na faidi. Kwa upande wa Karini ambaye hakujua kabisa Peter alikuwa anamchukulia kama msichana ambaye kwa yeye kuwa naye ilikuwa ni ndoto ya mchana. Leo hii alikuwa anajisikia furaha sana katika moyo wake. Hata yeye mwenyewe ulikuwa ukimuuliza chanzo cha furaha hiyo, sidhani kama angekueleza kiufasaha, lakini kwa ufupi ni kwamba alikuwa anatamani sana kukaa pamoja na wageni wake muda wote. Bwana Peter, mimi nadhani tutazungumza kwa urefu zaidi jioni. Wacha sasa nielekee ofisini, alizungumza vile Karini kama vile alikuwa anajilazimisha kuzungumza hivi. Ni sawa tu dada Karini, lakini samahani, nilikuwa naomba unisaidie jambo moja, alizungumza vile Peter kwa sauti tulivu iliyokuwa imejaa nidhamu kiasi cha kumtia unyonge Karini. Kwa nini unasema hivyo Peter? Wala usio na wasiwasi kabisa. Unieleze chochote kile ambacho unahitaji, mimi nitakusaidia, Alizungumza vile Karini na huku alikuwa anajaribu kutabasamu hivi. Nilikuwa naomba uniazime shilingi 2500 niweze kufika Namtumbo, na kutoka pale Namtumbo nitatembea tu kwa miguu mpaka kijijini kwetu Mwanamonga. Alizungumza vile Peter, na hapo alikuwa anazungumzia kilomita 9 kutoka Namtumbo mpaka Mwanamonga, kwamba watatembea kwa miguu tu. Hapa Karini aliinamisha kichwa chini kama vile alikuwa anatafakari jambo, lakini haikuwa vile. Ukweli ni kwamba mwanadada huyu alikuwa anaficha uso wake ambao huu ulikuwa umekusanyika kwa simanzi ya ghafla kwa kusikia ombi la Peter ambaye pia alikuwa ameliona jambo hilo. Dada Karini, naomba niamini, nitakurudishia mara tu nikifika kijijini. Nitakutumia kwenye simu yako hiyo pesa, alisisitiza vile Peter kwa kuhisi kwamba inawezekana Karini hakuwa tayari kutoa pesa hiyo kwa mtu ambaye hakuwa anamjua kabisa kama yeye. Japo kiasi hicho cha pesa kilikuwa ni kidogo sana kwa dada huyu ukilinganisha na pesa nyingi alizokuwa nazo, na tena naweza kutoa hata milioni 1 na asihisi kama alikuwa ametoa pesa yote ile. Lakini ni kwa nini awaze juu ya shilingi 2500 tu? Karini aliinua uso wake na huku alikuwa anajaribu kutabasamu hivi. Peter, hebu achana na hizo habari za kurudisha bana. Labda nieleze kilichotokea mpaka ukapatwa na matatizo hayo yote yaliyokukuta wewe pamoja na mtoto wako Michael. Alizungumza vile Karini ambaye kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wake hakuwa anatamani kabisa kumuona Peter pamoja na mtoto wake Michael wanaondoka pale nyumbani kwake. Hata sijui nianzie wapi dada Karini, maana imekuwa ni kama movie zile za kina Tasha zile. Alizungumza vile Peter akiwa anamtaja msanii mmoja wa filamu kutoka mkoa wa Pwani, na kisha alianza kumsimulia Karini kuanzia maisha yake kutoka mwanzo akiwa na mke wake Sada. Hakubakiza kitu hata kimoja mpaka leo hii aliponusurika kwenda kulala mahabusu ya polisi kwa kushindwa kulipa hoteli ya gharama aliyopelekwa na mke wake huyo Sada aliyokuwa amemtapeli. Kila kitu alimsimulia Karini. Basi dogo aina ya Toyota Coaster tayari lilikuwa limeshasimama ndani ya stendi ndogo ya magari ambayo haya yanakwenda mikoa ya kusini maarufu kama stendi ya Tunduru. Abiria walikuwa ndio wanamalizikia kushuka, hasa wale waliokaa siti za nyuma kabisa, akiwemo mzee Jacob pamoja na mke wake, yani mama Peter ama bibi yake na Michael kama wengi walivyozoea kumuita kule kijijini. Sasa tunaanzia wapi kumsaka? Aliuliza vile mama Peter, na hapo baba Peter hakutumia nguvu nyingi sana kupata jibu la swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na mke wake. Hebu tutafute kwanza sehemu tuchaji simu kidogo, alafu tumpigie kwenye ile namba yake ile, na tukimkosa basi tutampigia kwenye simu ile aliyotumia asubuhi. Alizungumza vile mzee Jacob, na kwa alikuwa anatazama kushoto na kulia kutafuta sehemu ambayo hii ilikuwa na muonekano wa kupata msaada ambao alikuwa anahitaji. Alikuwa anasaidiwa na mke wake ambaye alikuwa wa kwanza kuliona duka la dawa ambalo hili wangeweza kuomba msaada wa kuchaji simu yao ili waweze kumtafuta mtoto wao Peter. Twende basi pale kwenye duka la dawa, nadhani pale tutaweza kuchaji. Alizungumza vile mama Peter, na huku alikuwa anaonyesha duka hilo la dawa lililokuwa na maandishi makubwa yaliyosomeka Faraja duka la dawa. Hapo hawakujadili wazo hilo tena. Wote walianza kutembea kuelekea kwenye hilo duka la dawa, na huko nyuso zao zilikuwa katika hali fulani ya unyonge hivi. Sijui hata wamepatwa na nini hawa watoto jamani, alizungumza vile mama Peter kwa sauti iliyokuwa imenyongea hivi. Lakini mimi naona tuondoe mawazo mabaya, lazima watakuwa salama tu, alizungumza vile mzee Jacob wakati ule walikuwa wanazidi kulisogelea duka hilo la dawa. Yaani mimi kutulia ni mpaka niwaone wakiwa salama kabisa kwa macho yangu yote mawili ndio nitatulia, alizungumza vile mama Peter kwa sauti ile ile ya kinyonge. Na sasa walikuwa wameshalifikia duka hilo la dawa ambalo mbele yake kulikuwa na gari dogo Toyota IST ilikuwa imesimama tu, na huku dereva wa gari hilo alikuwa kwenye siti yake anavuta sigara iliyokuwa inatawanya moshi ndani ya gari hilo kama jiko la kuni mbichi za mti wa mwembe. Inachafua sana hii yani. Inajitu linapuliza moshi tu kama linafukiza udi wa kutolea mashetani bwana, alizungumza pale mama Peter, na alikuwa anaongoza kupanda ngazi mbili za kuingilia kwenye duka la dawa ambalo hili ndani yake kulikuwa na wateja wawili ambao ni wanawake na mmoja akiwa ni mtu mzima lakini sio sana kama mama Peter, na kulikuwa na mwingine ambaye licha kujitanda nguo mpaka kichwani lakini bado angeweza kuhisi kwamba alikuwa ni mwenye umri wa kati, yani miaka kama 39 ama 40 na kitu hivi. Halafu na dawa yote ya kupunguza maumivu. Ilikuwa ni sauti ya kutetemeka yule mama mtu mzima ambaye mpaka hapo angeweza kuwa na wajukuu ambao wanakaribia kupata wajukuu pia. Kwa dawa nilizokupatia ni vyema kama ungetumia, alizungumza vile muuza duka hilo ambaye alikuwa na mwanamke mdogo wakati wa umri wa miaka 20 hadi 22 hivi, na kwa alikuwa anageuza kutazama kwenye shelfu ambazo hizi zilikuwa zimepangwa dawa mbalimbali pia, lakini jambo hilo lilikuwa linaonekana kutompendeza kabisa huyo mwanamke ambaye alikuwa amejifunika nguo mpaka kichwani.
We dada, hebu tuhudumie na sisi wengine kwanza, alafu ndo uendelee na huyo bibi, alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti ile iliyojaa chuki na dharau kweli kweli. Hapo yule bibi akamtazama yule mwanamke ambaye hakuonyesha kujali. Huyu bibi amemwacha mjukuu wake nyumbani anaumwa. Namaliza sasa hivi tu kumhudumia alafu nitakuhudumia, alizungumza vile yule msichana muuza duka, na huku alikuwa anachukua dawa ambayo alikuwa anahitaji. Mjukuu kitu gani bwana, kwani mama wa mtoto yuko wapi? Si angekuja mwenyewe mama yake au? Alizungumza vile huyu mwanamke kwa nyodo kweli kweli. Mama yake ameenda kazini, yeye ndiye anayetuhudumia nyumbani. Hawezi kuacha kwenda kazini, alizungumza vile yule bibi kwa sauti ambayo kama ungesikia wakati ule kwa jinsi sauti ile ilivyokuwa ya kinyonge, hakika hata machozi angekujimelea kabisa machoni mwako. Lakini hii haikusaidia kabisa kumtuliza huyu mwanamke mkorofi ambaye aliwashangaza sana hata kina baba na mama Peter ambao walishangaa jinsi maisha ya watu wa mjini yalivyo. Walikuwa hawawezi kabisa kuheshimu wakubwa zao, kitu ambacho kiliwafanya wao watulivu kidogo, wasubiri watu wale wawili wahudumiwe, ndipo na wao pia waweze kuzungumza shida zao mbele ya dada huyo muuza dawa. Bwana haya ni uswayo, kwani yeye hangaike tu, kwani baba wa mtoto yuko wapi sasa? Alizungumza vile huyu mwanamke ambaye sauti yake ilikuwa na mikorozo ikionyesha kwamba imeathiriwa na pombe hivi. Mwanangu mwenzako alipoteza mume kwenye ajali kiwandani, kwa hivyo analazimika kupigana maisha yake na sisi wote yeye mwenyewe, alizungumza vile yule bibi ambaye aliwatia simanzi watu wote waliokuwepo pale dukani, yani muuza duka na wazazi wa Peter. Ndio tatizo la kuzaa mapema hilo, alizungumza vile yule mwanamke ambaye sasa alikuwa ameshika 5,000 mkononi. Ukweli iliumiza na kuchukiza sana mbele ya mzee Jacob pamoja na mke wake, lakini hawakuwa na la kufanya zaidi, walitulia tu wakiwa wanatazama jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Na sasa yule dada muuza dawa alikuwa anampatia dawa yule bibi mara baada ya kupata dawa ile. Hii sasa utampatia nusu kidonge asubuhi, mchana na jioni, na itakuwa ni kila baada ya masaa 8. Kwa dawa hizi nilizokupatia mtoto atapona muda sio mrefu mama, lakini hakikisha anakula vizuri na pia anywe maji kwa wingi, alielekeza vile yule muuza dawa ambaye ni kama hakumjali yule mwanamke mkosa adabu yule. Nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki sana, alizungumza pale yule bibi kwa sauti yake ile ile ya unyenyekevu na unyonge, na kisha alianza kuondoka kutoka mle ndani ya duka akiwapita mama na baba Peter ambao hawa walisimama nje ya duka karibia na mlango, nao wakamsalimia naye akaitikia na alikuwa anaondoka zake zaidi. Naomba nipatie dawa ya vidonda na plasta zile za kubandika, alisikika yule mwanamke mkosa adabu ambaye sasa alikuwa anampatia muuza duka ile shilingi 5,000. Mgonjwa mwenyewe ni nani? Aliuliza vile muuza duka, na huku alikuwa anageuka kutazama dawa. Sidhani kama inakuhusu hiyo dada, unipatie vitu nilivyokuagiza basi, alizungumza vile yule mwanamke, na huku akina mzee Jacob alikuwa anamtazama kutoka nyuma na kusikiliza maongezi yao tu. Lakini ni vyema dada kama nikijua kama mgonjwa ni mtu mzima ama ni mtoto, ili kusudi nikupatia maelekezo namna ya kutumia dawa, alizungumza vile yule mwanamke muuza duka ambaye alikuwa anaonekana kuwa mwenye busara kweli kweli. Ni mume wangu, alijibu vile kwa mkato yule mwanamke mkorofi. Na hapo ndipo akina mzee Jacob alipogundua kwamba huyu mwanamke mkorofi alikuwa ameolewa. Muuza duka hakutumia muda mrefu sana kumhudumia yule mwanamke. Alimaliza tu kwa kumpatia chenji yake, na kisha yule mwanamke alipokea na kugeuka kwa ajili ya kutoka nje. Na hapo ndipo macho ya baba Peter pamoja na mama Peter waliposhangazwa na macho yao, na kwa mwanamke huyu alikuwa anashtuka vibaya sana kwa kuwaona wazee hawa wawili. Mama Michael, namzungumzia mume gani tena unayemnunulia dawa za vidonda? Ina maana kwamba Peter ameumia? Aliuliza vile mzee Jacob kwa mshangao kweli kweli. Na wakati ule ambao Sada alikuwa anaendelea kushangaa, mama Peter naye kadakia pale pale. Na vipi kuhusu Michael, naye yukoje? Mbona na wewe umeumia namna hiyo? Ama mlivamiwa na wezi? Mama Peter alionekana kuwa mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli na uchungu kwa kile ambacho alikuwa anakiona usoni kwa Sada. Hapo Sada sasa akaona anaweza kumbuka, na ukizingatia alikuwa ametoka kumfanyia jambo baya mtoto wa wazee hawa wawili. Kwa alitazama kwenye gari ambalo lilikuwa limeegeshwa hatua chache kutoka pale dukani, alimuona Janja alikuwa anaendelea tu kuvuta sigara yake. Hakuwa na mpango wa kutazama kule dukani ambako alikuwa ametokea. Sada alipeleka mkono usoni na kisha kufanya kama alikuwa anajifuta machozi hivi. Pia ni mama, hata sijui nikuambiaje. Peter amenipiga sana jana usiku. Sijui ni nini kimembadilisha jamani Peter, alizungumza pale Sada, na huku alikuwa anajaribu kujiliza kilio cha chini chini, uso akiwa ameinamisha chini. Hapo mama na baba Peter walitazama na usoni kwa macho ya mshangao kweli kweli. Jamani, Peter amefanya kitu gani tena? Amefanya kitu gani huyo mtoto jamani? Aliuliza pale mama Peter kwa sauti ya masikitiko na mshangao kweli kweli. Hapo ndipo Sada alipoanza kutabasamulia tumboni sasa. Yaani mama, huwezi kuamini kabisa.
Jana alinipigia simu kwamba niende kumfuata kwenye baa moja hivi pale mjini. Nilipofika pale nikamkuta yuko na wanawake wengi wanaojiuza, anakunywa nao pombe. Nikamweleza kwamba wale wanawake sio wazuri, achana nao, lakini akaniambia kwamba nisimuingilie kwenye mambo yake, kama ni pesa yeye ndiye aliyezitafuta na sio mimi. Nikamwambia basi sawa, nimchukue Michael wangu nimpeleke nyumbani. Hapo ndipo yeye pamoja na wanawake zake walianza kunipiga. Alipofika hapo Sada alianza kulia tena, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini ili kuwazuia akina mzee Jacob wasione na kugundua kwamba kilio chake kilikuwa ni cha uongo. Yaani mama, walinipiga sana ile jana, ndio maana umeona nimekuja hapa kununua dawa. Wameniumiza sana, wamenipotezea pesa pamoja na simu, alizungumza vile Sada kwa sauti iliyokuwa na majonzi makubwa kweli kweli kiasi cha kuziteka nyoyo zake na mzee Jacob, ambao hawa walitazamana kwa macho yaliyojawa na simanzi na viulizo. Jamani, Peter sijui kimemkuta kitu gani mpaka anafanya mambo ya ajabu kama hayo, aliuliza vile mama Peter ama bibi yake na Michael kwa sauti ile ile ya huzuni hivi. Hata mimi nimeshangaa sana mama. Ndiye alikuwa anafanya mambo machafu, alafu akaenda kulala nao kwenye hoteli kubwa ya pesa nyingi. Akalala na wanawake wawili ambao wamemwibia pesa zake zote. Akaja kwangu sasa, nimempatia nauli. Nadhani sijui mtakuwa mmepishana naye, alikuwa anarudi huko kijijini. Alihitimisha vile Sada kwa sauti iliyokuwa na masikitiko makubwa kweli kweli. Ni bora hata wamemkomesha. Cha msingi amerudi nyumbani, basi hilo ndo jema, alizungumza vile mzee Jacob kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli. Yaani huyu mjinga anashindwa kabisa kujitambua na umri wote huu bado anafanya mambo ya kitoto namna hii, alizungumza vile mama Peter kwa sauti kama ya mume wake, yani ilikuwa imetawaliwa na hasira kweli kweli. Yaani tumejisumbua bure kabisa, bora 10,000 tuliyotumia kwa nauli tungenywea bia tu kule kijijini, alizungumza vile mzee Jacob, na kwa alikuwa anaweka begi lake dogo chini na kisha kufungua zipu ya pembeni, na kisha alitoa burungo tu la noti za shilingi 10,000 10,000 zilizokuwa zimefungwa pamoja na raba bendi. Alafu alichomoa noti kadhaa na kuhesabia noti 5 za shilingi 10,000 10,000. Sada alitoa macho ya uchu kweli kweli. Alikuwa anatamani hata kukwapua lile begi lote na kukimbia nalo kwenye gari. Pole sana mama, pole sana. Basi hapo utaitumia kwa ajili ya dawa, alizungumza pale mzee Jacob, na kwa alikuwa anampatia Sada zile noti 5 za shilingi 10,000 10,000. Hakujua kabisa kwamba mwenzake muda ule mara baada ya kuona lile begi la pesa alikuwa ameshaanza kupanga la kwake kichwani. Asante sana baba. Karibuni sana jamani, kuna gari la rafiki yangu pale, kama mtahitaji liwatembeze kidogo kuwapeleka sokoni na madukani kabla hamjarudi kijijini Mwanamonga, alizungumza vile Sada kwa sauti iliyojaa upole na unyenyekevu kweli kweli. Kichwani mwake alikuwa anaombea wazee hawa wakubali kuambatana naye ili kusudi akawaingize chuo cha wodi ya vichaa. Kudadeki. Huyu mwanamke mshenzi sana huyo. Hapo mzee Jacobo aliyekuwa anarudisha pesa kwenye begi na kufunga zipu alimtazama mke wake ambaye alikuwa amesimama akiwa anamtazama yeye, ni kama walikuwa wanaulizana juu ya kukubali mpango ule wa Sada au la, ambaye wakati huo alikuwa amesimama tu anawatazama na huku alikuwa anaomba wakubali mpango ule. Asante sana mwanangu, itakuwa ni vizuri sana, alizungumza vile mzee Jacob ambaye aliona ni kitendo cha kifahari sana kwao kuzunguka mji wa Songea kwa gari. We, itakuwa ni safi sana mwanangu, maana tutapata shida kabisa kututusa mizigo yetu mpaka hapa stendi, alizungumza vile mama Peter, na huku alikuwa anachia tabasamu pana la furaha. Basi naomba nisubirini hapa kusudi nikamweleze rafiki yangu pale kwenye gari kuwa anatakiwa awasaidie usafiri, alizungumza vile Sada, na huku alikuwa anaondoka kwa mwendo wa nusu mbio kulifuata gari hilo ambalo lilikuwa limesimama pale karibia na duka la madawa, yani lile Toyota IST la Bwana Huseni. Na huku mama pamoja na baba Peter walikuwa wanamsindikiza tu kwa macho na kumuona akiwa anaishia kwenye ile gari la dereva mvuta sigara. Na hapo ndipo wawili hawa walipotazama na kwa macho ya mshangao, na huku kila mmoja likimjia kumbukumbu la tukio ambalo lilishawahi kumtokea kijana wao Peter. Ilikuwa na muda mrefu uliopita alipokuja kumfuata Sada, ambapo alimkuta yuko na rafiki zake wakinywa pombe na kuvuta sigara, na kisha alimshambulia na kumwibia kila kitu ambacho alikuwa nacho. Na wakati wawili hawa wakiwa wanatafakari hilo, mara walishtuliwa na sauti ya dada muuza duka. Mama, we mama, yani ni kweli kabisa mmeamua kumwamini huyo mwanamke? Ilikuwa ni sauti ya chini na ya kunong'ona. Na hapo ndipo alipokumbuka tena kumtazama Sada ambaye sasa alikuwa amesimama kwenye mlango wa dereva ambaye sasa alikuwa anaonekana kwa uzima kabisa. Walifanikiwa kuona baadhi ya alama za michubuko usoni kwa kijana yule dereva ambaye alikuwa anamsikiliza Sada, na huko mara chache alikuwa anautazama wao, na kisha wao pia wakawa wanatazamana tena kabla mzee Jacob hajamjibu dada muuza duka. Kwa kweli mwanangu, inatia shaka, alizungumza vile mzee Jacob, na yule dada akaeleza wasiwasi wake pia.
Nimemwona huyu ana dalili za tamaa huyu, hasa mara baada ya kuwa na pesa zenu. Ni vyema kama mtaondoka bila yeye, alizungumza pale ule dada kwa sauti ya kunong'ona. Hapo bila kuambizana chochote, mzee Jacob aliinua begi lake na kisha kumfuata mke wake ambaye tayari alikuwa anashuka ngazi kwa haraka kuondoka katika eneo hilo. Baba, sasa mbona mnaondoka na gari lenyewe ni hili hapa? Alizungumza pale Sada na huko alikuwa anawakimbilia. Tumepigiwa simu kijijini mwanangu. Peter amefika tayari lakini anaumwa sana. Kwa hivyo tunatakiwa kuondoka zetu sasa hivi, alijibu vile mzee Jacob, na huko alikuwa anaendelea kutembea tu. Lakini nimetoka kuzungumza na Peter sasa hivi tu. Mbona anasema kwamba yuko vizuri? Alizungumza vile Sada ambaye sasa alikuwa ameshawafikia wakina mzee Jacob. Mzee Jacob sasa ndipo alipotafakari kwa haraka kwamba japo wao walikuwa wamedanganya kuhusu kuumwa kwa Peter, lakini hata muda mfupi uliopita Sada alikuwa amesema kwamba Peter ameibiwa kila kitu. Ina maana kwamba hata simu alikuwa ameibiwa, na pia yeye Sada aliibiwa simu jana jioni. Sasa inakuwaje yeye aweze kuzungumza na Peter muda mchache uliopita? Ni wazi kabisa kwamba hata mama Peter alikuwa anawaza jambo hilo pia, maana mama huyu alishindwa kabisa kuvumilia na kusimama, kisha akamtazama Sada kwa jicho kali kweli kweli. Wewe mwanamke wewe, na ukiendelea tu kutufuata na kuitia mwizi ili watu wakuvuruge uso wako huo, unadhani sisi ni wajinga wajinga tu, si ndio? Umezungumza na Peter saa ngapi? Na muda mfupi uliopita unasema kwamba unahisi atakuwa kijijini, na hatujakuona kabisa unazungumza na simu hapa, na unasema kwamba kila kitu uliibiwa jana na pia aliibiwa kila kitu. Alizungumza vile mama huyo kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli, kisha aligeuka na kuendelea tu na safari yake akiwa anafuatana na mume wake mzee Jacobo. Na huko Sada alikuwa amesimama tu anawasindikiza kwa macho, na watu wengine walikuwa wanawatazama kwa macho ya mshangao. Kuona vile Sada sasa akarudi kwenye gari na kumweleza Janja kilichokuwa kimejiri. Lakini sikiliza Shem, tunaweza kuwatumia vijana wako kusudi wakavamia huko kwa wanakwenda, halafu wanaopora lile begi lao. Alishauri vile Sada na Janja akaunga mkono jambo hilo, na kualikuwa anatoa simu mfukoni na kuanza kutafuta namba fulani, na kabla hajazipiga walishuhudia basi moja lilikuwa linaingia kutoka Mbeya lililokuwa linaenda Masasi. Liliingia pale stendi na kisha wale wazee wakalisogelea mbio mbio. Liliposimama tu nao wakaingia ndani ya gari. Hapo Sada aliachia tusi la nguoni kwa kutaja kiungo kama chake cha jinsia. Wamepona washenzi hawa, alizungumza pale Sada kwa sauti ya kujilaumu mwenyewe kwamba alikuwa amekosa mpango ule wa kuwapora pesa baba pamoja na mama Peter. Tayari Peter alikuwa ameshamaliza kumsimulia Karini kila kitu kilichomtokea kiasi cha kushindwa kulipa gharama za hoteli na kuwa alikuwa anapoteza kila kitu pia. Pole sana bwana Peter. Na vipi sasa kuhusu mke wako, unaweza kumsamehe endapo atakuja kukomba msamaha? Aliuliza pale Karini ambaye alikuwa anaonekana kuhudhunishwa sana na simulizi fupi ya maisha ya Peter. Sidhani kama naweza kufanya hivyo kwa sababu inaonyesha tayari ameridhika na maisha yake ambayo anaishi, alizungumza pale Peter kwa sauti iliyokuwa imenyongea kweli kweli. Usijali kabisa kuhusu nauli ya kurudi nyumbani, mimi niko tayari kukupeleka mwenyewe mpaka nyumbani, lakini naomba ungekaa kwanza hapa nyumbani kwa siku chache hivi, alizungumza pale Karini kwa sauti tulivu na ya upole iliyokuwa na kuomba hivi. Ni kama Peter alishtuka kidogo na kumtazama Karini ambaye pia alikuwa anamtazama kwa macho tulivu yaliyokuwa na kusubiria ajibu. Ni pazuri sana hapa na ningependa kukaa hapa hata siku zote, lakini tatizo ni kwamba mimi sijazoea kabisa kukaa bila kazi. Alafu pia wazazi wangu lazima watakuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yetu, alizungumza pale Peter kwa sauti iliyojaa upole pia. Nitakupatia kila kitu ambacho utataka na utafanya kazi hapa. Utawasiliana na wazazi wako tena, ingekuwa ni vyema kama ungeishi hapa mjini mwanao aanze kusoma, alizungumza pale Karini ambaye macho yake hayakubanduka kabisa usoni kwa Peter na alikuwa anayekwepesha kila ambapo Peter alikuwa anamtazama pia. Malipo yake sasa nitayawezaje jamani? Na mashamba yangu nani atayalima kule kijijini? Aliuliza pale Peter kama vile hakuwa amekubaliana kabisa na swala hilo. Kila kitu kinawezekana Peter, ukiwa na pesa tu. Tutazungumza nikitoka ofisini zaidi. Sasa hivi unaweza kupumzika na ukihitaji chochote kutakuwa na mfanyakazi kwa ajili yako na mwingine kwa ajili ya Michael pia. Vyumba vyenu mtaonyeshwa na pia nitakuletea simu uweze kuwasiliana na baba kijijini, alizungumza pale Karini, kisha kainuka na kuondoka zake akimwacha Peter kama alikuwa amepigwa na butwa hivi, na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho na kuona jinsi mwanadada huyu alivyokuwa anatembea kwa madaha. Hata Karini alipofika karibu na mlango wa kutokea pale sebuleni pia alisimama na kisha kugeuka, kisha alitazama uso wake ulivyokuwa katika tabasamu fulani hafifu hivi. Upo huru kwa kila kitu Peter, jisikie huru kabisa kama uko nyumbani kijijini. Ilikuwa ni sauti fulani tulivu iliyojaa ukarimu na upendo fulani hivi. Kisha aligeuka na kuondoka zake, na huko bado Peter alikuwa amedoa tu. Karini akiwa ameingia na unyonge kwa kuona Peter alikuwa na sita kubakia pale kwake.
Alitembea kwa haraka kushuka ngazi na kuelekea furo ya chini ambako huko alimkuta Yaya Goroli ambaye ni kama alikuwa anamsubiria kwa hamu hivi. Niambie Karini, nimeona ulikuwa na furaha kweli kweli na sasa umenyongea kweli kweli. Umeshindwa kuelewana na mgeni wako? Aliuliza vile mama huyu ambaye aliishi na Karini kwa miaka mingi kweli kweli, na alikuwa anajua mambo mengi aliyokuwa anamkuta mwanamke huyu mrembo ambaye hakuwa na mwanaume yoyote kimapenzi, na kwa alikuwa anamfuata mwanadada huyu ambaye bado alikuwa anatembea kutoka nje na mkoba wake mkononi. Yaya, tafadhali sana na kuomba ufanye abaki hapa nyumbani, japo kwa wiki moja tu, pengine inafaa kumbadilisha mawazo yake. Mimi sihitaji kabisa aondoke, alizungumza vile Karini kwa sauti ya chini ya kuomboleza hivi. Alikuwa anaonekana kukosa amani kabisa kwa kiasi fulani, na huku alikuwa anatoka nje na kwenda kusimama karibu kabisa na gari la Karini Range Rover Discover. Ya nini sasa kuhuzunika wakati mtu uko naye hapa hapa nyumbani Karini? Lazima atakuwa katika sintofahamu kidogo, na ndio maana nashindwa kukubali kukaa hapa, alizungumza vile Yaya Goroli kwa sauti ya kumtia moyo Karini, na huku alikuwa amesimama nje ya gari. Kwa hivyo Yaya, unataka kusema kwamba unaweza kumfanya abaki hapa hapa? Aliuliza vile kwa shauku Karini. Hilo ndo shaka kabisa. Lakini Karini, unataka kuniambia kwamba una hisia juu yake? Aliuliza vile Yaya Goroli, na huku alikuwa anatabasamu na macho yake ameyaelekeza usoni kwa Karini ambaye pia alitabasamu kwa aibu tu, na huku uso wake alikuwa anautazamisha chini. Mimi sijui, lakini nahitaji tu abaki hapa hapa, alizungumza vile Karini kwa sauti fulani ndogo iliyojaa aibu, na huku alikuwa anaacha tabasamu fulani kama vile la msichana ambaye anakaribia kukubali tongozo la mwanaume ambaye alikuwa anampenda. Basi sawa Karini, wewe nenda tu ofisini, ukirudi utamkuta na kusubiri wewe kwa hamu tu hapa, alizungumza vile Yaya, na hapo Karini alishindwa kuzuia tabasamu pana. Kwa kujua hivyo aliamua kugeuka na kuingia ndani ya gari lake na kisha aliondoka zake. Emmanuel Msengi ama Pengo kama wengi tunavyoweza kumuita, alikuwa bado tu amejilaza kitandani muda ule akiwa anatafakari mambo yaliyomtokea kutokea jana usiku kule Makimakulu Hoteli, ambako huko alipokea kipigo bila kutegemea, na yeye kuja kulipiza kipigo kwa mwanamke wake Queen ama Sada. Halafu baadaye anakuja kugundua kwamba kumbe yule mwanaume alimshushia kipigo jana eti ndiye mwanaume wa Queen ambaye alienda kumtapeli pesa, na baadaye hata yeye mwizi kuibiwa pesa hizo ambazo alikuwa amemtapeli mumewe, na kama haitoshi pia baadaye akamwongezea kipigo cha maana. Na wakati ule pia bosi wake alikuwa ameshakasirika kwa kile ambacho alikuwa anakiita na uzembe wa kutokutekeleza majukumu yao vizuri. Wakati anatafakari hayo yote, mara akasikia mlango wa chumba chake unagongwa, akajua kabisa kwamba huyo atakuwa ni Queen anarudi, japo hakuwa na tabia ya kugonga mlango wa chumba hicho wakati anaingia. Fungua mlango uko wazi, alizungumza pale Emmanuel Pengo, na mlango ukasukumwa akaingia Bwana Kalonga. Oh bosi, karibu sana bosi, karibu sana, alizungumza pale Emmanuel, na huku alikuwa anajaribu kujiinua kutoka pale kitandani, lakini maumivu yalikuwa ni makali kweli kweli. Hata hivyo alilazimika kuyashinda, maana asingeweza kabisa kuzungumza na bosi wake akiwa amelala. Du, Emmanuel, vipi umekuaje mpaka umebomolewa namna hiyo? Aliuliza pale Bwana Kalonga kwa sauti iliyojaa mshangao wa wazi kabisa. Yaani bosi, hata hatukutegemea kabisa kama yule fala atatuvamia. Ilikuwa ni ghafla sana bosi, alijitetea vile Emmanuel kwa sauti iliyoonyesha kuwa na maumivu makali kweli kweli. Da, kwani huyo jamaa mmoja yukoje huyo? Na ni kwa nini mnashindwa kumwingiza kingi kusudi afanyiwe anachostahili? Aliuliza vile Kalonga ambaye sasa alikuwa anamkagua kijana wake Emmanuel. Kwa kweli sijui hata imekuwaje bosi, maana alipotuvamia tu mara ya kwanza tulianza kumtafuta kusudi tumfanyie jambo, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kabisa kumpata. Na shanga sasa jana ameibuka tena na kutuvamia kwa mara ya pili, alizungumza vile Emmanuel ambaye alikuwa anajua fika kwamba Bwana Peter alikuwa anatokea kijijini na sio mkazi wa hapa mjini. Bwana huyu ni lazima atafutwe na afanyiwe tohara bila ganzi, lazima, alizungumza vile Bwana Kalonga ambaye pia aliuliza ni kwa nini Ima mpaka sasa alikuwa hajaenda kutibiwa. Sina PF3 bosi, nilikuwa naogopa unaweza kukataa kunitibia, alizungumza vile Emmanuel ambaye pia alifafanua kwamba Janja alikuwa ameenda kununua dawa kwa ajili yake yeye. Okay, sawa, sasa nitakuachia pesa kwa ajili ya huduma. Vipi lakini hamjajaribu kumfuatilia asubuhi asubuhi hii muone labda mnaweza kumpata? Aliuliza vile Bwana Peter Kalonga, na Ima akaeleza kama alivyokuwa ameelezwa na Janja kilichomtokea Peter pale hotelini ambapo alikuwa anadaiwa pesa za chumba. Lakini sasa Karini bosi ametuma watu kuja kumchukua. Hata sijui wameenda naye wapi, alizungumza pale Ima, na hapo Kalonga akakosoa Janja akili zake fupi kabisa yani. Kwa nini alishindwa kufuatilia mara baada ya kuona hivyo? Hebu sasa hakikisha unawatuma watu wamtafute huyo mshenzi ili alipe alichokifanya, Alizungumza vile kwa hasira Bwana Kalonga ambaye alitoa noti za shilingi 10,000 10 10 na kisha kumpatia Emmanuel na kisha aliondoka zake mara baada ya hapo. Peter akiwa ametulia tu pale kwenye ukumbi wa kikao, yani sitting room, yeye pamoja na mtoto wake Michael, na huku dada wawili wakiwa wamesimama karibu yao tayari kupokea amri ama maagizo kutoka kwa watu wale. Peter alikuwa anatafakari kuhusu jinsi mambo yalivyo, kwamba yeye alikuwa na umuhimu gani kwa Karini, ama tu ile kumsaidia mara mbili ndiyo sababu ya kumwomba bakia pale kwake aendelee kuishi. Sawa, ni kawaida tu kwa mtu mwenye kutoa shukurani kufanya vile, lakini yeye Peter na hali yake ya umaskini aliyokuwa nayo, inawezekana vipi akilimiwe namna ile na mwanamke mrembo tajiri asiyekuwa anamjua kabisa hata kiundani, na ambaye alikiri kwamba yuko tayari kumsomesha mtoto wake Michael hapa hapa mjini, ikiwa mwanamke ambaye amezaa naye mwenyewe anamfanya ushenzi usiokuwa na ambilika kabisa kwa kumwibia pesa na kila kitu. Ameibiwa na nguo na pesa zote alizokuwa nazo mpaka chenji kabisa ambayo ingemsaidia nauli ya kurudia kijijini, bila hata kukumbuka ama kumjali mtoto wake aliyomzaa mwenyewe. Inakuwaje mwanamke mwingine kabisa ambaye hakuwa hata na undugu naye wala mahusiano yoyote naye, hawakuwa wanajuana kabisa, eti anajitolea namna ile kwake? Alikuwa anajiuliza tu maswali hayo Peter. Ukweli kuhusu hisia za mapenzi kwa Karini, Peter hakuwa anafikiria kabisa jambo hilo. Sio kwamba kuvutiwa kabisa na Karini, hapana, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na wazo hilo kwa sababu hajawahi kabisa kuota kuwa na mwanamke wa daraja la Karini, na ukichukulia kwamba hata mwanamke wa kawaida tu kama Saada ameshindwa kabisa kummiliki, sasa itakuwaje kwa mwanamke mzuri kama huyu wa kwenye video? Na atampeleka wapi? Atamlisha kitu gani mwanamke mzuri kama huyu? Wakati Peter anaendelea kuwaza haya yote na huku mtoto wake Michael anatazama katuni kwenye TV, mara kaingia Yaya Groli. Habari za mida hii mgeni wetu, naamini kwamba umefurahia maongezi yako na Karini, alizungumza vile Yaya Groli kwa sauti tulivu kweli kweli, akionyesha uso wa tabasamu pia. Asante sana, chakula kitamu sana. Nimezungumza na dada Karini, nimefurahia sana pia, japo anaonekana sio mwongeaji sana, alijibu vile Peter kwa uchangamfu kidogo. Na tena kitu ambacho huwezi kuamini ni kwamba uwepo wako leo umefanya tabasamu, yani huwa tabasamu kabisa kirahisi. Ni wazi kabisa kwamba damu zenu zinaendana, ndio maana amefurahia, alizungumza vile Yaya Groli, na huku alikuwa anamsogelea karibu kabisa Peter. Yani ndio kweli kabisa, na maana pale ndio amefurahi, aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli Peter, maana yeye alimuona hakuwa kama yeye alivyokuwa amesema. Ndio, na pia nadhani uwepo wako hapa ndio umesaidia sana yeye kufurahia, alizungumza vile Yaya kabla hajawatazama wale wanawake wawili waliokuwepo pale ukumbini. Georgina, mchukue mtoto akabembea huko nje, mpatie kila kitu ambacho anataka, na kile ambacho wewe utaona kinamfaa kuchezea mtoto basi mpatie, alizungumza vile Yaya Groli. Na hapo mmoja kati ya wale wasichana wawili alimchukua mtoto na kisha kutoka nje. Na wewe nenda, nikihitaji kitu basi nitakuita, alizungumza vile Yaya, na yule mwanamke mwingine aliondoka zake vile vile. Hivi mama, ni kwa nini mnatufanyia haya yote sisi? Kuna ulazima wa kutufanyia mambo kama haya? Aliuliza vile Peter, na hapo Yaya Groli alitabasamu kidogo. Ni kawaida yetu kabisa kuwakarimu wageni wetu, japo wewe na mwanao ndio wageni wetu wa kwanza kabisa wenyeji wa hapa Tanzania kuingia hapa ndani. Hakuna mgeni yoyote Mtanzania ambaye ameshawahi kukaribishwa hapa, alizungumza vile Yaya Groli, na huku alikuwa anakaa kwenye moja kati ya kochi la bei kali ambalo lilikuwepo pale sebuleni pia. We, ina maana kwamba kabisa kabisa mimi ndo mtu wa kwanza? Aliuliza vile Peter kwa mshangao kweli kweli. Ndio, na tena upande wa huku juu hakuna mgeni yoyote ambaye huwa anaingia kabisa, alizungumza vile Yaya Groli ambaye wakati huo alikuwa anazidi kumsoma Peter na kucheza na akili yake kusudi abadilishe mawazo. Mpaka wanaingia ndani ya basi hilo lililokuwa linatokea Mbeya kuelekea Masasi. Mama pamoja na babake na Peter walikuwa wanamuona Sada akiwa anawatazama kwa macho ya hasira kweli kweli na tamaa ya fisi hivi. Na sasa alimuona alikuwa anaingia kwenye gari dogo ambalo alikuwa amelitaja kwamba lilikuwa ni gari la rafiki yake. Lakini baba Peter pengine hakuwa na nia yote ya kutuibia, alizungumza vile mama Peter, kitu ambacho mume wake hakukubaliana nacho kabisa. Hivyo uliweza kumuona kweli kweli usoni kule, alafu umeisikia ile sauti yake? Na vipi yule kijana kwenye gari naye? Huku mwana jinsi alivyopondeka pondeka kama daladala la njia ya vumbi, alizungumza vile baba Peter, yani mzee Jacob. Na huku safari ilikuwa inaendelea tu, walikuwa wamekaa siti ya pili kutoka nyuma na walibahatika kupata siti ambazo zilikuwa zinafuatana. Sasa ni kwa nini Peter naye amefanya hivyo jamani? Alizungumza vile mama Peter kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Hapo mimi sijaona afadhali kabisa. Najua hata kama angekuwa na huyo mshenzi lazima angemwibia vile vile.
Pengine angemsakizia watu wamvamie kabisa kama wakati ule. Ninayemwonea huruma hapa mimi ni Michael tu, alizungumza vile mzee Jacob ambaye alikuwa na hamu kubwa kweli kweli kwenda kuzungumza na Peter kujua kilichomsibu kitu gani mpaka kujiingiza kwa wanawake waliomwibia kila kitu. Hivi ni kweli kabisa naamini Peter ameelewa kiasi hicho na kulala na wanawake wawili, kitu ambacho hata watu waliooa wake wanne hawawezi kabisa kufanya jambo hilo? Alizungumza vile mama Peter kwa sauti iliyokuwa na uchungu kweli kweli. Alafu nashangaa eti anapiga simu anaeleza kwamba amepatwa na matatizo. Alizungumza vile mzee Jacob ambaye alitoa hitimisho sasa. Na hapa nikifika tu nyumbani nikanunue bia zangu pamoja na ulanzi lita 5, kilo 2 za nyama ya ng'ombe, nikachome we na huku nikiwa na jelewa zangu. Alizungumza vile mzee Jacob. Kwa hivyo tutaenda kwanza kwa Peter au? Aliuliza vile mke wa mzee Jacob. Niende mimi kwake ama yeye ndio aje mwenyewe? Kwani kuna chochote mimi namdai mpaka niende kwake? Aliuliza vile mzee Jacob ambaye alionekana amekasirishwa kweli kweli na kitendo cha Peter kama alivyokuwa amesimuliwa na Sada. Hapo kilipita kimya kifupi, ni kama mama Peter alikuwa anatafakari jambo hivi. Lakini mwenzako kama na wasiwasi hivi na maneno ya yule binti. Hivi ni kutoka lini kweli Peter akawa na akili kama hiyo? Aliuliza vile mama Peter, yani mke wa mzee Jacob. Jiulize pia kutoka lini Peter akawa na akili ya kukataa tunachomaliza sisi. Unakumbuka alivyotugomea kabisa kuhusu swala la kukutana na huyo mwanamke wake? Kauli hii ilimfanya mama Peter kutulia na kuachana kabisa na habari za Peter. Janja pamoja na Sada waliingia pale nyumbani kwa Ima na kisha kumkuta akiwa amejilaza kitandani, lakini uso wake ukiwa umefarijika kidogo, maana hata tabasamu lilikuwa linaonekana sasa. Pia nimepishana kidogo tu na bosi ametoka sasa hivi hapa, alizungumza vile Manuel Pengo, na alikuwa na jino kutoka pale kitandani tayari kwa kupewa matibabu na mpenzi wake Queen. Amesemaje sasa na hajamaindi kilichotokea? Aliuliza vile Janja. Amemaindi kiaina tu, lakini amesema kwamba jamaa sakwe kusudi apewe somo. Alizungumza vile Manuel wakati ule Sada alianza kazi yake ya kupaka dawa kwenye kidonda cha mpenzi wake Ima. Na tena bro, wazazi wake tumewakosa kosa kidogo tu yani. Walikuwa na mkwanja wa nguvu tu na tungetoka na lile begi lao lile. Aise, sasa hivi nasema kwamba ungekuwa wananena kwa lugha tu. Alizungumza vile Janja. Do, mmeokosaje ukosaje sasa? Sasa mngewavamia tu mnakwala begi na kisha mnatemka na mia. Alizungumza vile Emmanuel Pengo, na huku alikuwa anasahau kabisa maumivu yake ambayo alikuwa nayo. Na hapo Janja alianza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo mamito umeambulia 50 tu? Aliuliza vile Emmanuel, na huku alikuwa anashika kidogo. Yaani nimejilizaliza mpaka wakaamini Peter amenipiga mimi. Alizungumza vile Queen ambaye ndiyo huyo huyo Sada wa mzee Nyoni. Wote walisha kucheka tu. Hebu Sada baadaye basi ukanishukulia chupa mbili za Mbogoland Queen Jeni, nijitie ganzi kidogo. Alizungumza vile Emmanuel akimaanisha kwamba akaletewe chupa mbili kubwa za pombe kali kutoka Mbogoland. Jamani, yani badala ya kuugulia kidonda wewe unataka pombe tena? Alizungumza vile Sada ambaye alimaliza kuweka dawa na kisha kubadilisha parasta kwenye kidonda cha Emmanuel. Weka nunue bwana, alafu kanunue na chakula kabisa, ndizi na nyama choma. Alizungumza vile Emmanuel kabla hajamaliza Janja ampatie sigara, maana alikuwa hajavuta kutoka jana usiku. Mtoto Michael alikuwa anajiacha tu kwenye bembea zilizopo nyuma ya jumba hili la kifahari. Alikuwa anasimamiwa na msichana ambaye kama asingekuwa amevalia sare za kazi za wafanyakazi wa nyumba hii, basi ungesema kwamba alikuwa ni mtoto mwenye nyumba hii kwa muonekano wa sura yake na ngozi ya mwili wake. Ambaye alikuwa anamtazama ungesema kwamba alikuwa ni mtoto wake kabisa, ama mdogo wake, ama mtoto wa mwenye nyumba. Maana alikuwa anafanya kila kitu kwa uangalifu mkubwa kweli kweli na unyenyekevu. Kilichokuwa cha tofauti sasa, mwanamke huyu alionyesha kuchangamka sana kutokana na uchangamfu wa Michael. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea nje, huko ndani sasa Bwana Peter alikuwa anaendelea tu kuzungumza na Yaya Glory. Bwana Peter, mimi sidhani kama itakuwa ni vibaya kama ukibakia tu hapa na mwanao akipata elimu nzuri tu hapa mjini katika shule ya kisasa. Alizungumza vile Yaya Glory kwa sauti iliyojawa na ushawishi hivi. Lakini mama, kukaa hapa sio tatizo. Mimi ndio kama unavyoniona hapa nimeibiwa kila kitu, sina chochote kile. Na kule kijijini kuna mashamba yangu kule na msimu wa kuandaa unakaribia kabisa. Nitamwachia nani sasa? Labda ningekuwa nimeshamaliza kilimo. Alizungumza vile Peter, lakini hilo halikuwa na jibu sahihi kabisa. Hilo sio tatizo kabisa Bwana Peter. Kwani kule kijijini hakuna watu ambao wanaweza kuwalipa na wakalima shamba lote? Ama kutumia trekta kulimia hivi hakuna? Aliuliza vile Yaya, na hapo Peter alicheka kidogo. Mama, usinichekeshe kabisa mimi. Yaani mimi mwenyewe napataga ajira za kulima kwenye mashamba ya watu. Sasa nitawezaje kukodi watu eti waje kunilimia mimi? Alizungumza vile Peter kwa sauti ya mshangao na kujidharau mwenyewe hivi.
Kwani hapo kigumu ni kitu gani Peter? Kigumu ni kitu gani? Kama uamini wewe tulia hapa mjini utaona tu. Unajua kwamba hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi wa kwa nini tunahitaji ubaki hapa mjini. Ni kwamba Karina amekuamini kwamba naweza kumlinda kwa wale vijana waliomvamia jana. Alizungumza vile Yaya Groli, na hapo ni kama alimfumbua masikio Peter hivi. Oh, kumbe kama ni hivyo basi hakuna shida mama, ila naomba tu uniazime simu yako nizungumze na baba, maana kutoka asubuhi simu ilipokatika sijazungumza naye tena. Na pia nitaomba nitoke kidogo nikashangai shangai, maana sijawahi kabisa kutembea huku mjini. Alizungumza pale Peter, na kabla hajamaliza kuzungumza tayari Yaya Groli alishatoa simu yake na kumpatia. Nadhani utakuwa unakumbuka vizuri tu nambari zake, alizungumza vile Yaya Groli wakati anampatia simu Peter. Ndiyo namba ya pili kuikalila ukiachilia na nambari yangu mimi ni namba ya baba, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anapokea simu ile ambayo aliitumbulia tu macho. Hakujua kabisa afanye kitu gani, maana alisha kwamba ilikuwa ni simu ya kugusa, yani touch kama ilivyokuwa ya mke wake, lakini hii ilikuwa ni ya kisasa zaidi. Hakuwahi kabisa kufikiria kama kulikuwa na matoleo zaidi yameshatoka ya simu kama hizi ambazo kuna watu wanaziita simu za kupiatila ama simu za kupapasa. Naomba niandike namba, alizungumza vile Peter, na alikuwa anarudisha simu kwa Yaya Groli ambaye huyu alipokea, na Peter alimtajia namba ambazo aliziandika na kupiga zile namba, lakini kwa bahati mbaya simu ilikuwa haipatikani muda ule. Basi atakuwa bado anaichaji simu, alizungumza vile Peter. Kwa nini usimwachie ujumbe kwamba simu ikijaa chaji ya ukute na atakutafuta? Alishauri vile Yaya Groli, na Peter alielekezwa namna ya kuandika ujumbe, na yeye akaandika ujumbe mrefu sana kama barua, kisha aliutuma kwenda kwa baba yake na kurudisha simu kwa Yaya Groli. Peter, ukiwa tayari kwenda kutembea basi nijulishe, alizungumza vile Yaya Groli kabla hajaenda kumwonyesha chumba chake. Kilikuwa ni chumba tofauti kabisa na kile cha mwanzo, maana kile chumba kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya Michael, kitu ambacho kilimshangaza kweli kweli Peter. Lakini Michael ataharibu godoro kwa mikojo, alizungumza vile Peter akimweleza Yaya Groli ambaye alisha kucheka tu. Wala usijali kabisa Peter, kuna vifaa vya kuzuia mkojo usifike kwenye godoro. Hivyo ndivyo Yaya Groli alivyomweleza Peter, ambaye licha kuonyeshwa chumba kizuri kilichokuwa na kila kitu na tena vitu ambavyo hata yeye hajawahi kabisa hata kuvifikiria, lakini hakupata hata muda wa kupumzika, maana alikaa kwa muda nusu saa tu kabla hajafuatwa kwa ajili ya chakula cha mchana ambacho hiki alisema kwamba hataweza kula kwa sababu alikuwa bado ameshiba ile chai ya asubuhi. Mtoto wake Michael alikula vizuri tu, kisha akaogeshwa na kupelekwa chumbani kwake kulala. Na wakati ule bwana Peter alikuwa anaenda kwa Yaya Groli kuaga kwamba alikuwa anaenda kushangaa mjini, ambapo kila alipokuwa anaingia mjini huko alikuwa anakutana na majanga. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda.